Mimi nadhani kwa profile ya Morocco lazima sisi tutakuwa ni timu ya pili kiwanjani, kwa maana Morocco ndo anapewa nafasi kubwa ya kila kitu kwa upande wake, lakini sisi kuweza kubadilisha ni kukubali kwanza kile ambacho wako nacho na tutumie kama sehemu sasa ya kupambana nao, kwamba wao ni bora kuliko sisi na sisi hatuwezi kupambana mchezaji mmoja mmoja na wao. Ili tuweze kupambana nao, tunapaswa kuwa na timu ambayo itakuwa na muunganiko kwa ajili ya kupambana na Morocco. Tumeona toka michuano imeanza baadhi ya timu ambazo zilikuwa nazo zipo kwenye daraja letu zimeweza kuonesha kwamba kumbe kuna kitu unaweza ukafanya ukiwa na timu na bila kujali una majina gani ya wachezaji. Kwa hiyo kinachotokea ni commitment ndio ambayo inaweza ikatufanya sisi kuweza kufanya kitu cha tofauti na matarajio ya watu. Commitment kwa maana sisi tunapaswa kukimbia kuliko wao, tunapaswa kuwa wa kwanza kwenye kila tukio, lakini pia tunapaswa kuwa na ule umoja wa timu. Yaani tunazuia kama timu na ikibidi kushambulia basi tunashambulia kama timu. Ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikatukomboa. Hata umeona jana Namibia wamecheza na Tunisia, lakini kama hautaangalia jezi, rangi ya jezi, unaweza kudhani si timu za madaraja tofauti kiasi hicho ndo zinapambana. Ukiangalia wenyewe walikuwa wako juu kwenye kila kitu na walifanikiwa kwa sababu tu walikuwa na umoja wao kwenye timu na wachezaji walijaribu kutoa kila ambacho walikuwa nacho. Mabadiliko ya mpira yanatoa nafasi kwa timu yoyote ambayo itajiandaa vizuri na wachezaji wake watakuwa watajituma zaidi kiwanjani kuweza kupata matokeo chanya kwenye mchezo, na si tena kuangalia una majina gani ndani ya timu. Majina peke yake hatoshi, bali kazi ndio ambayo inaweza ikakufanya uweze kupata matokeo mazuri. Kwa na sisi kupitia hizo timu kama sehemu ya hamasa kutuhamasisha kumbe kuna kitu tunaweza tukafanya, tunaweza tukapambana na kupata matokeo chanya mbele ya Morocco, japo kama Morocco watapambana kama sisi tunavyopambana, kama Morocco watakuwa na timu kiwanjani kama sisi tulionayo, ni ngumu kuweza kupata matokeo mbele yao. Lakini kama tutapambana kuliko wao na sisi tutakuwa na umoja zaidi kuliko wao, tunaweza tukapunguza hilo daraja kupitia hivyo vitu viwili, kwamba kujitolea lakini pia na timu ndani ya kiwanja.
Kuna vitu kama vitatu vimejengeka kwa watu baada ya mechi hizi za kwanza. Tunaona zile timu ambazo zilikuwa zinachukuliwa vibonde kuweza kufanya vizuri kama unavyozungumzia hapo Namibia, wakina Cape Verde, wakina Msumbiji, kutokana na yale mataifa ambayo walikuwa wanacheza nayo. Wapo wanaoamini timu nyingi zimepanda ubora, lakini wapo wanaoamini timu nyingi zinacheza kwa kujituma, lakini kwa kufata kwa maana mifumo. Wamekuwa na walimu bora ambao wanaweka mifumo ambayo inaweza kuwapa matokeo. Sisi Morocco tushacheza naye hapa katika mchezo wa kwanza. Inatupa faida kwa maana ya kujua namna gani ya kucheza nao, lakini pili, kama tutacheza kwa kujituma na pia mwalimu akaingia na mfumo mzuri, unafikiri tunaweza tukapata ushindi?
Kwenye mchezo wa mpira wa miguu hauwezi ukasema hapana, huwezi kupata, kwa sababu mwisho wa siku hichi tunachokizungumza ni cha kwenye karatasi, lakini ndani ya kiwanja sifa zote za Morocco haziwezi kuwepo kama hawatajitoa kwa namna ambavyo wanapaswa kujitoa. Kwa hiyo kwenye karatasi ni kweli inaonekana ni ngumu kwa Tanzania kuweza kupata nafasi kwenye mchezo dhidi ya Morocco na kushinda, ila ndani ya kiwanja chochote kinaweza ikatokea, na kama ambavyo tumetangulia kuona mataifa mengine ambayo nayo yalikuwa nafasi finyu kama sisi na yameweza kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea, lakini ni kwa umoja wetu na namna ambavyo wachezaji watajitoa na kuvuja jasho, kwa sababu ili uweze kuwa daraja la Morocco na sisi ni kama ni hivi. Kwa hiyo ili gap liweze kuzibika, tunapaswa kujitoa zaidi ili
Hivyo ni nini kama mbingu na ardhi?
Hapana. Ni madaraja tofauti, yani ukipanga hata zile poti zilivyokuwa zinatoka unaona Morocco yuko poti ya kwanza, sisi tuko poti ya mwisho. Kwa hiyo Ni namba moja kwa kile ambacho amekifanya kwa mwendelezo.
Lakini pia ni namba moja Afrika.
Kwa hiyo ni mechi ngumu ambayo inahitaji watu kuvuja jasho, kwa sababu kwa madaraja ya wachezaji wametuacha, kwa ile quality pia ya mtu mmoja mmoja wametushinda. Kwa hiyo kuna vitu vingi, exposure, wengi wana exposure kubwa kuliko sisi. Kwa hiyo mara nyingi kinachoweza kutubeba sisi ni uwajibikaji, lakini sio wa mtu mmoja mmoja, ni kama timu tunaweza kuziba hilo gap ambalo lipo baina yetu na Morocco.
Tuje sasa kama legend inapokwenda kwenye michezo kama hii yenye tension, mataifa mengi yakiwa yanawaangalia wachezaji wengi kama hivyo wamezidiwa exposure kwa maana, lakini pia michezo hii inaweza ikawa ni safari yao sasa nyingine ya kuhakikisha nao wanasonga mbele zaidi. Kama mchezaji unaweza ukawaambia nini? Lakini nataka nifahamu, wakati mnacheza nao nyinyi Morocco mlionekana kuwasumbua zaidi na mlifanya performance bora. Morocco ile na Morocco hii kuna utofauti wowote labda imetofautiana sana kwa maana ya quality?
Kuna tofauti kwa maana ni miaka 10 imepita. Haiwezekani timu ikabaki kwenye daraja lile lile. Kwa hiyo Morocco imekuwa sana kwa kipindi hicho cha miaka 10, sababu unazungumzia ni 2013, leo hii 13, 12, leo hii unaona ni 24. Kwa hiyo kuna miaka kama 10 hapo imepita kama sio 11. Kwa hiyo mabadiliko yapo, na Morocco leo hii unawazungumza michuano ya kombe la dunia iliyopita, unazungumza timu ambayo imekwenda kwenye timu 4 za mwisho kwenye michuano na kuweka rekodi pia Afrika. Kwa hiyo ni timu ambayo iko kwenye kiwango kizuri, na matarajio ya watu ni kwamba ile performance walioonyesha kwenye kombe la dunia wataihamishia kwenye AFCON, na wanacheza na nani? Wanacheza na Tanzania. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kwanza si wachezaji wetu wanapaswa kujitoa, lakini pia pressure, kutokuwa na pressure, kwa sababu unacheza na Morocco. Ukifungwa na Morocco sio habari. Habari ni wewe ukimfunga Morocco ndio inakuwa habari. Kwa hiyo haupaswi kuwa na pressure. Mtu ambaye una mzigo wa kubeba zaidi ya kwenda kuperform na kuonesha kile ambacho uko nacho, kwa sababu pia ni soko la wachezaji. Saizi watu wengi wako wanatazama kama sehemu ya kuvuna vipaji kwenye michuano hiyo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo pia mchezaji anapaswa kujionesha tabia. Unajua wakati mwingine unasajiliwa sio kwa kipaji, ni kwa tabia. Yaani una tabia zipi wakati wa mchezo, timu ina mpira, timu haina, tabia zako ni zipi? Mwalimu wa maskauti wanaweza kuona tabia tu ile wakasema hii ni tabia professional ambayo tunaitaka kwenye timu zetu. Kwa hiyo ukapata nafasi ya kutoka. Kwa kikubwa timu imewapeleka kwenye jukwaa la kimataifa, ni sehemu ambayo kama ni soko basi la kimataifa unakwenda kutangaza bidhaa ambayo uko nayo, na Tanzania imeenda kuwapeleka wale kama bidhaa. Kwa nao wanapaswa kuonesha kwamba walistahili kufika pale, na ikiwa matokeo hayatakuwa upande wao, lakini basi hata kuonesha ile showcase ni nini unacho wewe kama mchezaji, ni sehemu pia kuonesha.
Kiemba, tumeona katika michuano hii ya AFCON wapo nyota ambao wanacheza ligi kuu soka Tanzania bara, kwa maana jana tumemwona mlinda mlango wa Young Africans Djigui Diarra, lakini tulimuona pia Stephane Aziz Ki. Leo wapo nyota wengine ambao wanaweza kupata nafasi, wakina Chama, wakina Musonda, lakini pia hii kuongezeka kwa wachezaji ambao wanacheza katika timu kubwa kama Mali, manake ligi yetu imekuwa sana, ama ni kitu gani ambacho wewe unaweza kusema?
Ni kweli ligi yetu inavutia sana wachezaji kwa sasa hivi. Ukiangalia ni imeanza kuwa miongoni mwa ligi za ndoto kwa wachezaji kwenye bara la Afrika, ukiacha kaskazini ambako wao wanani, lakini kwa magharibi, kati hapo ni sehemu ya ndoto za wachezaji. Kwa hiyo ligi yetu sasa hivi imeanza. Mwanzo ligi ilikuwa inachukua wachezaji ambao wanafikiria kuacha mchezo wenyewe ili waje kwenye kucheza timu zetu. Sasa hivi tumeanza kutoka huko, tukaja tukaanza kuchukua wachezaji ambao sio national team players, lakini ni wachezaji kutoka nje. Tumetoka huko tumeanza kuchukua wachezaji ambao wanacheza timu zao za taifa, na bahati nzuri ni kwamba timu zetu zinashiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo bado walimu wana nafasi ya kuwatazama wale wachezaji na kuona ni kitu gani wanacho. Na pia bahati nzuri wachezaji wanaochukuliwa wametoka kwenye development, kwa maana kwenye maendeleo ya vijana. Kwa hiyo ni ngumu, nchi imeshawekeza kwa kijana mpaka amefika timu ya miaka 20 alafu imbwage tu. Kwa hiyo inataka kufuatilia ni nini anaendelea na nini anafanya. Ukija kwenye ligi yetu unapata nafasi ya kuona mechi zetu zote ambazo anacheza. Kwa hiyo mwalimu anaweza kaona na kumjumuisha. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kwenye masuala ya production hususan TV rights imesaidia sana kupromote ligi na wachezaji ambao wanacheza ligi yetu.
Muda mchache ujao Simba inamtambulisha nyota mpya na inasemekana ni kijana kutoka Tanzania Prisons, EDWIN BARUA. Kama ni kweli ni winga ambao wanamtambulisha, nadhani unamfahamu na unakuwa umemfuatilia kutoka Prisons, lakini amepata nafasi ya kuitwa national team.
Kama amepata nafasi ya kujiunga na Simba, unadhani kwa namna Simba anavyocheza, mahitaji ya Simba, anaweza akawa ni chaguo sahihi, kwa maana kwa kipindi hichi ambacho Simba inahitaji kurudi katika ubora wake?
Nadhani sio mchezaji mbaya. Mara nyingi mchezaji kushindwa Simba, Yanga au Azam ni mahitaji. Yaani yeye anachotakiwa ni kubadilisha akili yake, kwa maana kwamba kile ambacho alikuwa anakitoa Prison, kama atakitoa kile kile Simba kitakuwa hakitoshi, kwa sababu Simba inahitaji zaidi ya hicho. Yaani kama alikuwa anakimbia kilomita labda 8 mpaka mechi inaisha, basi Simba inabidi akimbie 10, 11. Kama alikuwa anajitoa kwa asilimia 70, basi Simba kila siku anataka asilimia 100. Kwa hiyo ni sehemu ambayo hakuna majibu mengine zaidi ya timu imeshinda. Timu ikishindwa lazima kuna watu watabeba huo mzigo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inasumbua sana wachezaji, lakini pia ni sehemu ambayo zimechukuliwa cream kutoka sehemu zote. Kwa kama wewe ulikuwa ni cream Tanzania Prison, lakini Simba imechukua cream kutoka Mtibwa, Simba imechukua cream si kutoka Zambia, Simba imechukua cream si kutoka Kameruni, imechukua cream kutoka wapi. Kwa hiyo mnakutana wote ni cream, ni kama vile ukiweka wa namba moja wa kila darasa ukawapa mtihani, kuna wa mwisho. Kwa hiyo sasa ili yeye asije kuwa wa mwisho kwenye wale namba moja, anapaswa kufanya zaidi ya kile ambacho alikuwa anakifanya kwenye timu yake. Na nadhani kama atakuwa hana majeruhi hana nini, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza wakaongeza kitu kwenye timu, hata kama sio kwa msimu huu, lakini kwa mipango ya muda mrefu nadhani kwa kuzoea pressure anaweza kuja kuwa msaada kwenye timu. Karibu.